Shishi, mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Mm.
Msosi umesha andaandaa kule vipi? Fresh.
Sana, mambo yote fresh.
Hivi hoteli yako inaitwaje?
Shishi Food Delivered.
Sio Shishi Trump.
Trump ipo kama Trump.
By the way, kwa nini uliamua kujiita Shishi Trump?
Niliamua kujiita Shishi Trump kwa sababu najiamini kama Trump ambavyo unavyomuona yuko strong. Ababaishi na mtu yoyote.
Okay.
Ndio na mimi nikasema I'm like Trump.
Okay. Mtazamaji wa KIKAANGONI, Shishi ndo huyu hapo.
Mm.
AKA Shishi Baby, AKA Shishi Trump, AKA Shishi Bad Girl.
Mm. Mm. Yes, majina yote hapo.
Yote yote mazuri mazuri.
Mm. Mdada Mwajuma. Mm.
Yule Dada Mwajuma nilikuwa silijui. Ndo nimeweza kulifahamu leo kwa kweli.
Okay.
Okay.
Mm.
Jamani Shishi mnamkumbuka, ndo Shishi kashafika hapa. Endelea kuweka maswali yako kama unavyomuona. Shishi, mimi naomba uniambie kwa nini uliacha mduara? Maana wakati unaanza tulikujua unaanza kwa mduara nini, mimbo mitatu hivi nne, tukajua wewe ni wa mduara. Lakini nini kilisababisha ukaamua kuacha mduara kabla tujaenda kwenye maswali ya watu?
Okay, mduara nilikuwa nafanya kutokana na hali halisi ya kipindi hicho, kwamba mziki ulikuwepo, ulikuwa na trend ni mziki wa mduara. Ndio maana nikawa nafanya mziki ambao ni kama tradition hivi.
Okay.
Sasa kadri siku inavyozidi kwenda, aina ya mziki unaenda unabadilika. Ndio maana saizi unaona kuna kisingeli, sijui nini eh. Kwa hiyo nilikuwa naenda kutokana na muda na wakati huo.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi ukafanya mduara au?
Naweza kufanya kwa ajili ya mashabiki zangu, lakini tunataka kusogea kidogo kwenye level zingine, unajua eh. Ndio maana unaona kuna Masaiba Name, kuna Nakomana Jiji, sijui kuna Machuna Boy, yani muziki ya kuchangamka changamka.
Kabla tujaendelea mbele na maswali yenu, nataka niwakumbushe Shishi alipotoka. Huu wimbo unaitwa Lawama. Huu wimbo ndio wimbo wake wa kwanza kumtambulisha kwenye game Shishi kama Shishi Baby.
Yeah, ni kweli kabisa. Trump, Trump, Trump.
Masina siombi kwa mtu, hata kama sina, siombi kwa mtu.
Ai, inahusu haihusu babu.
Walimwengu na wajua, hamkosi la kusema.
Hawakosi hao shutu,
Walimwengu na wajua, hamkosi la kusema.
wambea wa mtaa hao.
Nilikulia yamini, ukaja kunisaliti.
Tulilijua mapema hilo.
Ngao yangu ni Rabbana, siwezi kujibizana.
Asante babu,
Nimekuzidi daraja, wewe ni bingwa wa kafara, mimi nasimama na Allah.
hauniwezi babu
Usinizulie, unijui sikujui, mjini tumekutana, ya nini tunalumbana?
tena,
Nashangaa nyumba za kupanga lawama na ama Dar es Salaam na ama sijazoea lawama, anama sijazoea lawama.
unipate babu, hata kwa ndege bado. Shepu huna, watakulingana na mimi, nimekula kwako hiyo. Tatizo sio kodi, tatizo maneno yamezidi ndani ya nyumba.
Yala.
Mpangaji sina raha, anataka kitu huyo, anataka kitu huyo. Mpangaji sina raha.
Tatizo lako hunipi hiyo kodi.
Nini? Ah. Ovyo.
Unaleta masihala, utahama.
Fumba mfumbie mjinga, mimi mwerevu, ulinikuta mjini nikakupokea.
Wapi?
Fumba mfumbie mjinga, mimi mwerevu, ulinikuta mjini nikakupokea.
Wapi? Watu na bahati zetu babu.
Fumba mfumbie mjinga, mimi mwerevu, ulinikuta mjini nikakupokea. Fumba mfumbie mjinga, mimi mwerevu, ulini.
Shishi, niambie kabla, kwa nini tuseme wimbo wa mduara Huu wimbo wa Lawama ni ulikuwa historia yako ya kweli au ulikuwa ni wimbo?
Mm. Yeah, ilikuwa ni kweli. Nilishaongea siku nyingi, ilikuwa ni historia ya kweli kabisa.
Okay. Ulikutana na hayo mambo katika nyumba za kupanga.
Yeah, mwenye nyumba kiboko kabisa.
Okay.
Mwenye nyumba kaelewa somo, nikamwambia haiwezekani kwa sababu namheshimu mama mwenye nyumba. Utaweza kumwagia na maji ya moto hapa. Kwa hivyo kama vipi bora tu mimi nihame.
Ukahama.
Hasa akataa sana, sema unahamaje bila notice? Nikamwambia nitahama tu.
Na wakati kakupa notes mwanzoni.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, tukienda kwenye maswali moja kwa moja tunaanza na huyu anaitwa Johannes. Ile jina jamaa sijui yuko Johannes sijui vipi. Anaitwa Johannes Kitange. Maswali ya kurusha anasema mbona hujui Kiingereza?
Kwa sio lazima kujua Kiingereza kwa sababu sio lugha yangu. Kwa hiyo ninajifunza.
Okay. Umesikia Johannes eh? Sio lazima afahamu Kiingereza kwa sababu anajifunza. Peter Makura anasema mbona unaacha sana kifua wazi?
Lazima sometime inategemea niko wapi. Unajua kama saizi niko kifua wazi.
Sasa hivi haupo kifua wazi.
Sasa kwa hiyo inategemea sometime na mimi najiseksisha jamani. Lo.
Okay. James Andrew anasema nakupenda Shilole.
Nakupenda pia James.
Zaidi ya hapo tu, hamna kingine.
Hamna kingine.
Waukawa Ima Msafi anasema Shilole, mbona unaonekana una umri mdogo alafu bado unakazia uwe mtoto? Kazi si tunakuona. Sijamuelewa swali lake, lakini nahisi kama swali lake halijaeleweka. Okay. Oh, Waukawa inabidi urekebishe swali lako vizuri. Okay. Tunaendelea we Shilole. Malaika wangu anasema wewe ni mzuri lakini kwa nini unapenda kuvaa nguo ambazo zinaonyesha mwili wako?
Mimi ni msanii, kwa hiyo navaa kile kitu kutokana na sehemu ambayo naenda.
Kwa inategemea na eneo uliopo.
Inategemea na eneo nililopo. Yeah.
Okay. Farida Mfaume Salum anasema mimi nakupongeza kwa kuendelea kujifunza lugha ya Kidhungu. Kasema Kidhungu. Ndio ameandika hivyo jamani, nimesoma ulivyoandika. Okay. Japo wanakuponda ila ipo siku wataelewa tu. Love you.
I love you too, Farida.
Okay. Khalid Salum anasema nakupenda sana Shilole ila sijui nitakupataje. Then mimi anasema then mimi sio Super Mario.
Usikate tamaa.
Sija
Super Mario, si Mario hao vijana.
Ben 10 nini?
Sawa, hamna shida. Endelea tu mwanangu, ipo siku huwezi kujua bahati zali kakuangukia. Mambo kama mukide mukide.
Mambo yakawa By the way, hapa hapo mambo ya kimonke, wewe unapenda kwa mfano mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda mwanaume yoyote tu nani anajitambua.
Basi.
Basi.
Kimuonekano?
Muonekano si unatengenezwa?
Urefu ufupi, urefu na ufupi hautengenezwi.
Ala kiuko napenda mwanaume mrefu, mwanaume mfupi hapana. Kama wewe hivi Elias.
Barnaba.
Barnaba kafanyaje tena?
Si Barnaba.
Kafanyaje bana?
Alikuwa mmoja wa watu ambao Sasa Barnaba yule mwingine.
Mbona hujisemei wewe?
Yeye mrefu au si?
Yeye ni mfupi. Sasa si kila mtu kaumbwa na Mungu tofauti.
Lakini yeye ndio umesema mrefu ndio maana tukasema. Au lakini sasa hivi vigezo vimebadilika.
Vigezo na masharti uzingatie.
Okay. Tunaendelea na maswali ya hapa, ninasoma maswali ya raia. Fred John anasema, je, uko tayari kuolewa kama utampata mtu ambaye yuko serious na ukampenda naye akakupenda?
Yes, nipo tayari kwa maana mimi ni mwanamke. Napenda na mimi niwe na heshima yangu, niwe na mume wangu. Basi hamna mtu asiyopenda kuolewa.
Kwani ndoa ni heshima?
Mtu anaweza kusema mke wa fulani yule, mume wa fulani yule, lakini sio yule si mwanamke tu. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu, ndoa ni heshima.
Okay. Kwa hiyo pale una vigezo umesema chochote tu. Kwa ambaye anakuja. Mkwanja vipi?
Siangalii pesa.
Angalie pesa. Sura,
Siangalii pesa wala sura. Mimi naangalia heshima ya mtu, yaani ukarimu wake.
urefu upo.
Unaweza ukawa na pesa lakini ukawa sio mtu wa maana. Sawa.
Okay.
Wenye pesa wengi tunawaona lakini hawana heshima kwa wanawake, kwa sababu anataka kutumia pesa zake kama fimbo kwa wengine. Nadhani hiyo kitu ipo sana inawatesa kina dada majumbani. Mwanamke anaishi kwenye jumba kubwa la gharama, lakini ndani kule ndani ni panawaka moto. Mwanaume harudi siku tatu siku nne. Ai, hapana ise.
Okay.
Kwa hiyo maisha ni kuamua tu mwenyewe unataka nini basi.
Okay. Jamani, mnaomhitaji Shilole na hisi mmesikia vigezo vyake kwamba anapenda mwanaume yoyote ambaye anajali na mwenye upendo wa kweli.
Anajali, anajiheshimu
Anajali, anajiheshimu,
na ambaye yani sijui nikwambie, mwenye hofu ya Mungu.
mwenye hofu ya Mungu.
Yani sijali kwamba anafanya kazi gani, ili mradi yeye anafanya kazi.
Au jali anafanya kazi gani? Ili mradi kama hafanyi kazi huyo humtaki.
Hapana. Sasa atakuwa golikipa tena baada ya mimi niwe nakaa nyumbani, itabidi akae nyumbani. Itakuwa thamani ya mwanaume hamna.
Okay. Awe wenye vigezo umesikia. Emmanuel Wandera naona umesema unampenda sana Shilole, unataka umuoe, yuko tayari. Sasa Shilole amekupa vigezo hivyo. Sijui kama unavyo. Kama unavyo utabidi utuambie kwenye message hapa kama una vigezo. Basi inawezekana Shilole akapata mume kutoka KIKAANGONI. Huwezi jua. Eti
Kweli itakuwa raha sana.
Itakuwa raha sana. Okay, tunaendelea. Huyu anaitwa Sara Hari anasema Shilole, kwenye restaurant yako unapata wateja wa aina gani?
Napata wateja wa aina zote, wa hali ya kawaida, tena mnaita mboga saba wale. Wateja wa aina wote tu wanakuja pale.
Okay.
Yeah.
Huyu jamaa kutoka huyu anaitwa Mwajuma Jumbe anatokea Igunga.
Nyumbani kabisa.
Anasema mimi penda sana we Mnyamwezi Mwajuma from Igunga.
Asante sana, nakupenda sana kwa sababu uko nyumbani kwetu. Nipo kwa ajili yenu na nawakilisha Igunga iwe kama Ulaya.
Igunga iwe kama Ulaya. Kitu gani umekifanyia Igunga ili iwe kama Ulaya?
Si ndio nipo ndo nimeanza sasa hizi harakati. Lazima sehemu ijulikane. Unajua Igunga ilikuwa haijulikani. Wanajua Tabora tu lakini wanakuwa hawajui Igunga ni wapi.
Oh yeah, kwa haijui kwa kweli.
Lakini ninavyoipaisha Igunga mara nyingi, kila nyimbo yangu mimi nikitoa ni Igunga, Igunga, na napapenda sana kwetu.
Igunga.
Sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakifanya show Igunga na wanajaza.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo nimekuwa nimewafungulia dunia wa wasanii sasa hizi wanafanya pale show wengi.
Yes.
Wa Igunga sasa hizi na wenyewe wanafarijika, wanaona wasanii. Zamani walikuwa wanawasikia tu. Sawa, wanawaona tu napita lakini hawashuki pale.
Yes. Maana hawaijui sehemu.
Lakini wanaenda wanapajua Tabora tu mjini. Lakini sasa hivi Kigunga ndio imekuwa kiota chao.
Yes.
Wengi wananipigia simu, Shishi tunataka namba za kule kwenu, tunataka kufanya show. Na hapa namba wanaenda wanawasiliana, wanafanya show vizuri na wanajaza. Kama juzi Darasa alijaza kabisa kule. Sana sana sana. Yaani sio nikwambie akaenda Kasimu Mganga. Yaani almost wasanii wengi, Dogo Janja, sijui Baraka the Prince, Nei, wengi nimewafungulia dunia pale kwa sababu nyumbani kwetu nilipaweka pa kwanza kwanza. Sasa hivi wanapatia pesa kule nyumbani kwetu.
Kule nyumbani kwenu. Okay. Watu wanatisha sana. Lugendo J Junior anasema harusi yako lini?
Nitasema harusi yangu lini, kwa sasa bado.
Mpaka ambapo kwani tayari una mtu ambaye
Sasa mtu amesema harusi lini, si bado.
lakini hayupo hata mtarajiwa kama
Yupo lakini bado.
huyo aliyopo ndo mna malengo ya kuwa kabisa mume na mke.
Ndio tuombe Mungu sasa, kwa sababu wanabadilikaga.
Lakini sasa hivi yale malengo hayapo.
Na malengo yapo.
Pendo Ezekiel anasema unaishi wapi?
Mimi naishi Kijitonyama.
Okay. D Lucky anasema Shilole, naomba namba yako.
Baraka nani utampa basi namba yangu.
Oyo tutakupa, utacheki nasi inbox DM.
Barnaba atakupatia hela ya atakupatia, hamna shida.
Au
Huwezi jua, labda ndo mume huyo.
hamna tatizo wewe labda ndo mume. Maana mume wenyewe anakujaga hivi hivi unajua.
Na kweli.
Wanapatikana hapa hapa. By the way Shilole, kabla tukiendelea na maswali ya hawa, kuna ile nyimbo yako Say My Name. Say My Name. Kwa nini uliutunga ule wimbo?
Nilitunga Say My Name kutokana na jina la, yani watu wengi wamekuwa nikitoa majina like kama nikisema unataja jina langu sasa nikawa nataja kwa Kizungu. Si watu wanajua mimi Kizungu sijui. So I say say my name, nasema Shishi baby.
Kama limekiki hivi. Kwa kila mtu nikikutana anasema say my name, unaweza kuniuza Baraka.
Okay.
She say my name, nasema Barnaba, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa imeenda imetrend, nikaona say my name, acha nifanyie ngoma.
Mm. Ngoma eh.
Kwa hiyo nikaiandikia say my name, nikamwambia Barnaba mtunzi wangu, nikamwambia bana kuna beat hapa kali kama tukipiga say my name humu itakaa vizuri.
Mm. Eh. Eh.
Basi ndo mdundo ukaamka.
Eh.
Tukapiga say my name, tukaweka maneno humo, mambo yanayohusu mimi na mambo yanayohusu jamii.
Eh.
Basi ngoma ikawa iko pale, ndo hit song ambayo imesumbua mwaka mzima mwaka jana.
Okay. Imesumbua kwa kweli. Francis Gustavo anasema Shilole, kitu gani upendi katika maisha yako?
Kiukweli sipendi sana uongo.
Mm.
Sana. Sipendi uongo, sipendi dharau.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ina maana kama uongo katika maisha ya kawaida au katika mahusiano.
Maisha ya kawaida hata kwenye mahusiano, yaani kitu kinachoitwa uongo sikipendi.
Mm. Okay. Huyu anaitwa Cute Zabi Elias anasema mbona huwa unapenda kujitoa akili hivyo?
Napenda kuishi maisha ya kuwa free, kwa nini nijibane? Kwa hiyo ninapokuwa na furaha zangu, naziacha furaha zangu ziongee.
Zionekane. Yes.
Kwa hiyo usiishi kwa kujibanabana kwa maana hujui kesho yako. Mimi napenda kuwa mcharuko of course, na enjoy.
Yes.
Kwanza na enjoy mwenyewe.
Yeah. Mm-hmm.
Umeona ni mtoto wa Kiswahili mimi.
Sara Hari huyu wateja aina gani amesema huyu anaitwa Ambokile anasema kwa nini unabadilisha sana wapenzi? Anaendelea swali lake, na wakati binti yako anaelekea ukubwani, huoni kama utamfundisha tabia mbaya?
Hilo linajibu kama ifuatavyo.
Mm.
Kubadilisha wachumba au wapenzi inatokana na sio mimi.
Eh. Yes.
Hususan sisi wanawake tunaonekana kwamba ni wanawake. Ukibadilisha mwanaume mmoja wa pili unaonekana mwanamke, tunatamani naitumia hii neno malaya, lakini sio kweli. Mimi naweza kusema nimepata mtu sawa, nikahisi kwamba huyu tunaweza kwenda naye sawa, lakini the end of the day ikatokea tu matatizo, mwenzio akakuzingua.
Mm.
Sasa kama kuna matatizo yanaendelea mengi, kwa nini uendelee kuwa na huyo mtu? Kwa hiyo inabidi mnaachana. Mkiachana, mimi ni mwanamke, siwezi kukaa peke yangu bila kuwa na mtu.
Mm.
Kwa hiyo unapata tena mtu mwingine.
Mm.
Matatizo yanakuja kutokea, lakini sisi wanawake ndo tunaonekaga, yani ndo tunaonekana na tabia hiyo, lakini light kama wangelijua wasingeweza kusema namna hiyo.
Ni kesi. Mm. Mm.
Yeah, bila shaka hata yeye angekuwa hawezi kukaa na mtu ambaye anamzingua, hawezi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But at least tulikuwa tumefunga ndoa ya kanisani.
Lakini sio ya Uswahilini.
Na tujaoana na tusumbuane alafu bado nikuangalie tu, hapana ise.
Shilole, ushaifunga ndoa yote mpaka sasa hivi?
Zamani sana niliolewa.
Oh, wakati huo hujaanza hata.
Bado hata niko Igunga huko.
Kwa hiyo unahesabika sasa hivi una ndoa moja. Ile ndoa ulipata talaka? Kabisa, maana usije kawa ikaitishwa ndoa nyingine hapa Shilole, tukaja mtu akapinga ile ndoa Shilole.
Hapana, siku nyingi sana talaka zilitoka.
Okay.
Inabidi udai talaka hata kama hakupi, wewe nipe talaka zangu. Niende na mambo yangu.
Okay. Huyu anaitwa Mutunyaro Mutunyaro anasema wewe ni mwanamke unayejiamini sana, pamoja na maneno mengi yanasema kwako bado upo imara. Anasema sasa mimi nataka niongee nawe hata kwenye simu.
Sasa unataka kuongea na mimi nini? Eti baba.
Mutunyaro, unataka kuongea na nini na Shilole anauliza.
Mimi kwanza siogopi maneno ya watu kwa sababu hayanipunguzii kitu chochote wala kuniongezea.
Mhm.
Kwa naona tu kama vile tangazo limepita. Basi.
Okay. Casto Jackson Mwaliego anasema hivi wewe mdada, mziki wako mimi siuelewagi. Huwa unaimba mziki wa aina gani vile?
Mimi naimba mziki wa Afro pop.
Yes. Nyimbo zako zote Afropop.
Afro pop.
Baada ya kuwa umeachana na ile na mduara.
Na mduara.
Okay. Umesikia Afropop eh? Huyu anaitwa Roy Malte Rukumai anasema kwanza I like your style of singing and dancing. Swali lake inaendelea, nani alikushawishi mpaka ukaamua kuwa mwanamuziki?
Ninapenda mziki.
Mm. Mm.
Sikushauriwa na mtu. Unajua ukisema ushauriwa na mtu na maana ulazimishwa, sio kipaji chako.
Yes.
Nilikuwa napenda mziki tangu zamani, nikiwa tangu mdogo.
Mm.
Kwa hiyo pale wakati ukifika huo umefika tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Ari Mbegu anasema najipanga nije nikuoe.
Jitahidi baba yangu. Ndio nifichie aibu yangu.
Kwani kutokuolewa ni aibu?
Sasa nasemaga muolewi wangu mpajiji. Kuolewa ni sio lazima. Unajua kuolewa sio lazima.
Yes, okay.
Ila kuzaa, hivyo nasema kuolewa ni lazima.
Ndio. Wanasemaga kuolewa ni lazima, ila kuzaa majaliwa.
Kuzaa si ni majaliwa. Lakini mimi naweza kusema kuolewa sio lazima wala kuoa sio lazima.
Ni uamuzi. Na kuzaa
Uamuzi tu. Pia sio lazima. Mwenyezi Mungu kama hajaamua huwezi kuzaa.
Okay.
Kwa hiyo zote hizo sio, yani ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Huyu anaitwa Mesha Mesha anasema nataka nikuoe. Upo tayari? Ila pesa sina. Katuangalize.
Bora ametoa angalizo mapema. Kwa hiyo hata pesa huna, kwa hiyo ina maana hata kazi ya kubeba maji huwezi.
Atakuwa hana kazi huyo.
Ah, huyo atakuwa atufai.
Lakini atakuwa anayo, labda tuma. Oh, inabidi tuambie kama kazi unayo. Tuma message yako utuambie kama kazi unayo. Okay. Anaitwa Hamisi Mugaya Rashidi anasema nimemuelewa sana huyu Shishi. Anasema nakukubali. Fina Mutambariki anasema nakupenda mwanamke unayejituma na kujiamini.
Asante sana Fina.
Okay. Rashidi Mwendesha anasema mtoto wako yupi unampenda zaidi?
Mimi nawapenda watoto wangu wote wawili. Sibagui hata mmoja. Na mapenzi ninamuonesha dada mtu na mdogo mtu ni hayo hayo. Ukiweka matabaka unawaweka watoto kwenye hali tofauti. Halafu kuna kitu kimoja nataka niongee. Napataga message nyingi sana, comment Instagram, wananiambia mbona Shishi huonyeshi watoto wako? Mimi watoto wangu sio kwenye mitandao. Watoto wangu mimi wanatakiwa wasome. Nikiweka kwenye mitandao nawafundisha kitu gani? Ndio wao baadaye wanaanza kuzodolewa, sijui vitu gani. Mimi mtoto wangu nampost kwenye kitu cha muhimu sana, ndio anakuwepo kwenye mtandao na baada hapo nafuta. Unajua saa hizi sisi mitandao hii imebadilika, mtu anaweza akachukua picha ya mwanao akaanza kutengeneza anavyojua.
Yes, yeah.
Kwa hivyo mimi ni mama ambaye bora nathamini watoto wangu. Mimi acha nifanye mambo yangu, lakini mimi wanangu hawawezi kuwaona kwenye mitandao.
Okay. Unless kitu cha maana sana.
Kitu yani sana birthday yake, amefanya vizuri kwenye mtihani wake, hapo mwenyewe nafanya kama mama.
Labda amemaliza shule hivi, birthday. Okay. Au ametokea tu kwenye issue za kijamii ambazo mnafanya.
Ewa sana.
Okay.
Lakini huwezi kumwona mwanangu kwenye mitandao ya kijamii, never. Wala siwezi kumpromote mtoto.
Okay. Hii swali la anaitwa Mbaliki. Kuna kitu ulizungumzia kuhusu uwanja wa Taifa. Anasema utaweza kweli uwanja wa Taifa?
Nitaweza, nimesema nikitaka mimi nikiolewa ndoa yangu ifungiwe uwanja wa Taifa. Kwa sababu nina mashabiki wengi, nadhani mashabiki tunawanyimaga raha. Ndio ukweli.
Yes.
Mtu anaona tu picha nimeolewa, kuna wengine wanataka kushuhudia.
Umeolewaje?
Nimeolewa na nani, imekuwaje mwanzo. Hiyo ndio natakiwa msanii kwenye jamii washirikishe na mafansi wako wawepo wakiweza kuja.
Kwa hiyo wewe ndoa yako utaruhusu mashabiki ni wachangie. Kwa ambaye anaweza unampa kadi anakuja. Okay.
Ndio maana tukasema tunaweza kufanyia hata uwanja wa Taifa.
Ili watu wote wahudhurie.
Wahudhurie.
Aisee, una ndoto nzuri sana.
Yaani kwa nini tuweke tu matamasha basi? Kwa nini tusiweke na vitu vingine ambavyo vipo?
Yes. Na vitu vingine vya kijamii. Aisee.
Mtu aseme mimi nilihudhuria kabisa harusi ya Shishi. Tunajua zile.
Yes.
Mtu nimekula ubwabwa. Shabiki naye afurahi.
Hapo afurahie. Okay. Ile kwa mfano kwa uwanja wa Taifa vile, alafu kwa mfano ikifika kwa mfano uwanja wa Taifa na mvua ikionyesha inakuwaje?
Ndio tumenyeshewa wote. Tumenyeshewa mvua.
Wewe bibi harusi haukimbii kutoka kwenye ile.
Sikimbii. Mbona mashabiki hawakimbii? Mimi nikimbie niende wapi? Tu hapo hapo mpaka mvua ikatike. Na siku naolewa nahisi mvua itanyesha kubwa sana.
Okay.
Mvua isiyokatika.
Rashidi Mwendesha anauliza ushatoa mimba ngapi?
Kwa kweli nimshukuru Mungu na sijawahi kutoa mimba kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kutoa mimba tangu nimezaliwa. Dhambi ambayo naiogopa na sijawahi kupata mimba nikatoa.
Kwa sababu zote waga uko very careful.
Yaani niko careful sana sana sana, sijawahi.
Mpaka wewe umeamua kuzaa. Okay. Pendo Ezekiel anauliza unaishi wapi Shishi?
Naishi Kijitonyama.
Unakaribisha wageni lakini.
Nitakaribisha sasa, nisemeje? Niwajibu uongo kwamba naishi, basi naishi Manzese jamani.
Okay. Cecilia Mwaseba anasema mi naomba unijibu swali lolote kwa Kiingereza tu nitafurahi.
Kama swali gani sasa?
Labda useme jielezee.
Najielezea nini?
Yaani useme introduce yourself.
Cecilia, I say thank you so much for your question.
I appreciate you and I say welcome to my press, Shishi Trump Food. I give you a special dinner. If you have a boyfriend, we can come. We can chill, we can eat and something.
Okay.
Umelizika dada? Usikuta time mwenyewe ajui Kiingereza basi.
Umeona ameamua tu kujoki na wewe. Okay. Justin Makabara anasema kati ya Diamond na Alikiba unamkubali nani?
Nampenda sana Diamond.
Okay.
Yeah.
Kwa nini?
Na nampenda, kila mtu ana mtu wake anamkubali, unajua hata mimi kuna wasanii, kuna watu wengine hawanikubali. Kwa hiyo mimi namkubali tu yeye nature yake basi.
Okay. Majaliwa Jafet anasema ya Shishi ni msanii ambaye unakubalika. Ni msanii unaimba nyimbo zinazochangamka. Big up Shishi, welcome American.
Thank you so much.
Huyu Majaliwa Jafet na nahisi yuko amekukaribisha huko.
Nitakuja tena Marekani.
Nabu Pasco naona baada ya kujibu na nandi hilo swali. Yeye anasema kwa nini haumkubali King Kiba?
Nimesema kila mtu ana passion yake. Kwa hiyo hazifungamani. Kwa hiyo ni sawa sana na mimi ni mkaulizwa shabiki, ushabiki ukaulizwa na kati ya Shilole na labda na Vanessa unampenda nani? Mtu akisema nampenda Vanessa, utamuuliza kwa nini umpendi huyu? Hapana, ni kila mtu tuna passion yake.
Yeah. Okay. Steven Charles Nkwabi anasema Shishi baby, Kampala Uganda tunakupata.
Asanteni sana. Mungu akipenda nitakuja huko.
Loda Swarehe anasema dada Zuena, akamuita Zuena, samahani kwanza. Amesema hivyo. Hivi unapopata boyfriend wapya, je, watoto wako wanafurahishwa?
Kwanza mimi naheshimu maisha yangu. Naambieni cha msingi nyinyi mnatakiwa kupata elimu ya kutosha. Mambo yenu yangu ya kwangu hayawahusu. Kwa hiyo hawanaga time kabisa yani.
Kwa hiyo unawapa kabisa unajika kisaikolojia.
Kana yeye kabisa.
Achaneni na mambo yangu.
Cha msingi mnasoma na wanafanya vizuri sana sana sana.
Huyu ni shuleni.
Sana vibaya mno.
Okay. Sana. Kwa wale labda mfano unamtambulisha huyu anko wako au
Najua mwenyewe.
Naweza kashangaa na anko watatu hivi au nne, anko tunajiuliza.
Hamna.
Okay. Shishi, kabla ya tuja kujua kwenye game ya mziki ulikuwa unafanya Bongo Movie. Lakini ghafla ukaitosa Bongo Movie. Kwa nini uliitosa Bongo Movie?
Ni kwamba tu nilikuwa naangalia maslahi yangu na kuangalia kitu gani kingine naweza kufanya ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu. Nilikuwa nikitizama movie kwamba ukicheza sinema leo inatoka mwezi wa 8 au wa 10. Kwa hiyo zilikuwa zinacheza sana kutoka sinema. Kwa hivyo na mimi nilikuwa nahitaji mahitaji yangu kama mwanamke, nilikuwa na watoto. Kwa hivyo nikasema hii ni time yangu sasa ya kuonyesha kipaji changu kingine ambacho ninacho, ambacho ndo nilikuwa cha kuimba.
Yes.
Yeah.
Kwa lakini tangu ulipoanza kuimba hujarudi kwenye movie.
Yeah, sijarudi.
Kwa nini?
Nimenogea.
Kwa nini au tu ukizungumza kwa uzoefu wako, movie na muziki upi unalipa?
Kwa kweli mimi nitajizungumzia mimi kama mimi.
Wewe kama wewe, yes.
Mimi kwangu mimi muziki unalipa sana. Sana sana sana. Hauongopi.
Yes.
Ukitoa hit song lazima upate hela.
Yes. Sasa ndio maana hutaki tena Bongo Movie.
Sio kama sitaki tena, lakini yani nimeamua kujipumzisha kwanza.
Yes.
Yeah.
Na labda kwa mfano mtu akitaka tena kurudisha kwenye Bongo Movie, kama aweke kama hela gani mezani hivi?
Sababu soko lenyewe soko saizi limeteteleka sana mpaka soko labda litulie.
Sasa ishakuwa madolari tena.
Ndio naweza kusema.
Ndio utarudi.
Labda mpaka likitulia tuone thamani yake ndio naweza kurudi. Si zote ni kazi na ambazo ni vipaji vyangu.
Lakini sasa hivi no. Okay. Abeli Musongoma anasema mimi na swali kwa Shishi. Ana mpango gani? So okay, huyu swali lake naona limepotea. Hamisi Omari Hasani anasema je, utafungua mgahawa mkoa mwingine?
Yes, lakini naanza kwanza kwa Dar es Salaam, nihakikishe nimeweka vibanda kama hivyo vya chakula Watu waweze kupata chakula kizuri kwa hapa Dar es Salaam, ikiwa labda Tegeta, iwe Mbezi, iwe Kimara, iwe Ubungo. Yaani nataka nifungue matawi hayo ya Shishi Food.
Okay. Eliza Emmanuel anasema historia yako ya maisha inanifanya niwe strong sana. Dada hongera sana. Pia piga kazi kazi kazi, big up.
Asante sana. Endelea kujifunza sana kupitia mimi, utafanikiwa.
Okay. Anaitwa Ibra Hamisi anasema kwa nini Shishi unaringa?
Mie siringi, unaniangalia kwa kuniogopa tu. Upata time njoo Shishi Trump utajua kama mimi naringa au siringi.
Mohamed Imani anasema hakuna Mohamed Imani anasema hakuna mwanaume au mtu yoyote ambaye yoyote atakayekushughulisha, maana humtegemei mtu. Umeamua kujitolea japo kuwa ni msanii. Da, kweli wewe ni malkia wa nguvu.
Yeah, hilo ni kweli kabisa kabisa kabisa. Yaani sitetereki jamani, niwe tu mkweli.
Shishi, ushawahi kutumia mkorogo?
Zamani lakini.
Sasa hivi?
Hapana.
Kwa nini
Mkorogo sio mzuri, mtu mwingine anaweza kaona nitumie mkorogo niweze kuwa mweupe, lakini mkorogo baadaye una athari ya ngozi yako. Kwa hivyo nilivyogundua hivyo nikaacha kutumia mkorogo kama miaka 4 hivi imepita. Nadhani swali nishaga lijibu hapa hapa.
Uliwahi kupa madhara yote mkorogo?
Unaharibika ngozi, unatoka sijui yani sio tu mzuri kifupi kwa sababu unachanganya vitu vingi sana.
Yes. Ndio maana upendi tena.
Yeah, sipendi tena.
Lightness Mshana anasema naukubali sana wimbo wako wa Stoi Kiki. Okay. Lakini kabla hili swali limenisababisha nimekumbuka swali lingine kwamba wimbo wa Stoi Kiki inasemekana ulitunga kutokana na Nuhu Mziwanda. Inavyosemekana ulitunga kutokana na Nuhu Mziwanda baada ya kutoa na ile Jike Shupa nini, hukutaka mabishano, ndio maana ukatoa Stoi Kiki.
Unajua watu wanaweza kufikiria tu hivyo, lakini mimi ni msanii ambaye nina engo zangu za kutengeneza nyimbo. Kama Toi Kiki. Unajua mimi siku kwa mfano kama nyimbo yake ile unasema Jike Shupa. Mimi si nilitoa sema neno. Si ndio?
Yes.
Sasa inaingiliana vipi na Toi Kiki tena?
Sasa ndio kutaka kuzipambanisha baada ya watu wangesema Shilole kamjibu huyu.
Hapana, mimi nafanya muziki wangu tu ambao sina time ya competition na mtu kwa kweli. Nafanya muziki wangu kwa ajili ya mashabiki wangu. Na kwa ajili ya kufurahisha moyo wangu. Unajua sometimes kufanya kitu kikitoa kile cha moyoni, mambo yanakuwa mukide mukide. Kwa hiyo jamii pia ina matatizo kama hayo. Inabidi ufikishe ujumbe. Watu wa namna hiyo wapo na hawaishi. Wanaotafuta kiki kupitia watu, majina ya watu. Unajua, kuna mwingine anajiita Barnaba huko mtaani na picha yako kaweka kabisa. Lakini ukimjibu, ukimfuata ukimwambia wewe kwa nini unatumia jina langu hapo ndo utakapomjua yeye nani. Kwa ameshajua engo nilikuwa nataka ndo hii. Sasa dawa ya mjinga ni kukaa kimya. Kwa hiyo ndio hivyo, tunatoa shout out.
Hatutoi kiki. Hatutoi kiki.
Hatutoi kiki. Yeah, hatutoi kiki kabisa. Hatutoi kiki yani kabisa.
Hata kama mtu anakuchokoza tu
hata wewe nichokoze, kama unaweza labda uje na bastola tutajua jinsi ya kuzipangua, lakini siwezi kukujibu.
Hatutoi kiki.
Never.
Never. Tisha sana. Mbona hujachana Kiingereza kwenye ile hatutoi kiki?
Usijali, ngoma zinakuja. Tu bado tupo.
Baada ya hiyo ngoma gani inafuatia sasa?
Kuna ngoma zinakuja, mimi nina ngoma kali tu, zipo nyingi.
By the way, ngoma na Jennifer Lopez, J Lo. Ilishia. Maana nakumbuka wakati ule umeenda Marekani, ukatuambia uko naye na manager mko kwenye mikakati.
Bwana ilishindikana.
Ah, ilishindikana? Manager alikutolea nje J Lo.
Yani ilishindikana tu kwa sababu mimi sijapata time tena kwenda America. Kuna mambo yangu mengi kwa nayafanya hapa nyumbani ya kimuziki na familia. Kwa hiyo nikawa time inanipita hivi, alafu na ukiangalia Jennifer mwenyewe naye ndio kwanza akatoa ile nyimbo I ain't your mama. I ain't your mama. Nikaona tusisumbuane sana.
Mwacha enjoy mwenyewe na nyimbo yake.
Wale jaengo mwache tu aendelee. Mimi nitamtafuta Nicki Minaj popote alipo.
Kwa sasa hivi maono ya kamili kwa Nicki Minaj.
Sometimes tunachekeshana, mambo mengine yanaendelea.
Yeah. Okay. Tunaendelea na maswali. Rashidi Mwendesha anasema unapenda nini sana katika mwili wako?
Mimi mwili wangu napenda kila kitu. Sana, napenda pua yangu.
Pua ndo unaipenda zaidi kuliko vingine vyote.
Sana. Napenda pua yangu. Kila mtu anapenda kitu chake kwenye mwili wake. Mimi napenda tu pua yangu.
Shishi umenishangaza. Sasa pua unaipenda ya nini?
Naipenda pua. Unajua usura ndo pua, nani pua ni sura eh? Ukiwa na pua mbaya sura itakuonekana tu mbaya. Kwa hiyo mimi sura yangu, pua yangu nzuri.
Nzuri.
Ndio maana wananiambia nina baby face. Hatari.
Okay. Huyu anaitwa Evaritus Mtama anasema mwambie Shishi atukisi mashabiki wake hapo. Sio kwa kisi hilo kwa kweli. Da.
Wameniona bila shaka.
Mashabiki wamekuona, wanakuona hapa. Aisee, mmemwona Shishi kakisi tayari.
Nimewakiss jamani, I love you so much guys.
Tunaendelea.
Kiingereza kidogo.
Aisee, kweli Shishi huyo. Huyu anaitwa Esther Mayara anasema Shishi baby love you.
I love you too.
Joseph Benet anasema msanii wako Shishi aliishia wapi?
Siko tayari kuzungumzia hilo lakini nitatafuta muda tutaliongea hilo. Hamna tabu.
Lakini management bado unayo.
Kama kawaida.
Kwa hiyo unaweza usajili wengine.
Yeah.
Shishi. Management yako inaitwaje?
Si Shishi.
Shishi hivyo hivyo.
Shilole Entertainment.
Sasa hivi hebu tuseme Shishi imeshakuwa official.
Shishi imeshakuwa official. Naona watu wanapenda sana jina la Shishi. Kwa hiyo sasa kuna brand zingine inabidi zibaki huko huko.
Ubaki kwenye Shishi. Sababu kama sasa hivi hata nimeona nyimbo yako ile umeandika Shishi, ile Shishi featuring hapo. Sababu lakini sasa unakuta watu wengine ukibadilisha jina labda ubadilishe moja kwa moja, maana watu wanashindwa, kunachanganya. Mtu anaweza kuwa anatafuta Shilole, anajua kumbe kuna Shishi.
Ni Shishi, ni Shilole hilo hilo, lakini naona tu nani director wa video nadhani nimenogewa na Shishi.
Na Shishi naye.
Lakini Shilole ndio jina langu kubwa haswa.
Mubaki Neli PD anasema mimi sina pesa ila nikikuoa nitahitaji uache mziki. Upo tayari?
Sasa una pesa afu niache mziki unataka nini? Yaani una hela afu unanioa niache mziki ili iweje? Kaa mbali na mimi ese.
Oyo, huyu atakuwa anazingua tu kwa kweli. Wewe sasa umuoe afu au atakuwa au ana kazi nyingine ya ziada.
Sijui tutakula wapi, sijui.
Labda atataka kufungulia kitu kingine.
Hawezi.
Labda ambacho umesomea.
Hana hela sana. Achana naye, tuendelee.
Anajua kwamba umesomea. I say. Kuna huu wimbo wa Shishi jamani ambao ni wimbo wake mpya unaitwa Hatutoi Kiki Remix. Kamshirikisha Ulimpata wapi hiyo wewe?
Hiyo from Nigeria. Hiyo alikuja Tanzania kwa ajili ya tour yake ya media tour. Nadhani hata hapa alifika.
Yes.
Ni msanii tu ambaye anakubali pia kazi zangu. Aliwish pia kufanya kazi na mimi. Tukakubaliana, akasema nataka tufanye remix ya ngoma ambayo ipo hits ambayo ndio ilikuwa Toi Kiki. Kwa hiyo tukakubaliana na meneja wake yule Sunday. Tukapiga remix ya Toi Kiki, nikawatumia beats, walirekodi hapa, wakaenda kurudia Nigeria. Kwa hiyo akanitumia mzigo kaa huko hewani kama hivi.
Ukawa umekamilika kabisa.
Kwa hiyo watu wana bang tu Hatutoi Kiki remix hatari, vibe ya kutosha.
Oh jamani, Hatutoi Kiki, hebu itazame hapo, alafu tupie comment yako hapo, alafu uendelee kutupia maswali yako hapa. Huyo ndo Shishi Baby featuring hiyo.
Hamna kama mimi.
Kwa sasa sina time, kuchonga sana sina time, masnichi sina time, tena mufunge midomo. Shishi baby, wow. Kazi kulitajaga jina langu, interview nzima jina langu, mmechora mpaka tatu yangu ili kukopi bandia.
Niwachane, niwachane babu, niwachane, niwachane babu.
Hatutoi kiki, hatutoi kiki, shishi tupiki, hatutoi kiki, hatutoi kiki, shishi tupiki, oh baby.
Baby, no free shout out. We know they waste time 'cause my girl I'm Patricia. We done they hustle since the days of Methuselah. We done they hustle since the days of Methuselah. From Methuselah. Shishi kiboko, shishi kiboko ya oh, shishi kiboko, shishi kiboko ya oh, shishi kiboko.
Shishi kiboko ya, oh, shishi kiboko. Shishi kiboko ya, oh.
Niwachane. Niwachane babu. Niwachane. Niwachane babu.
Mbuzi kalamba chuma cha leli, we ha, mbona usemi ukweli? Si ulikula na ukaliwa, nguo ukavaa, we haya kazi kulitajaga jina langu, interview nzima jina langu, mmechora mpaka tatu yangu ili kukopi brandi yangu.
Niwachane. Niwachane babu. Niwachane. Niwachane babu.
Hatutoi kiki, hatutoi kiki, shishi ndo kiki. Hatutoi kiki, hatutoi kiki, shishi ndo kiki. Unasema mi wakuja, uliniganda kama luba, kichwa ukataka vuruga. Sina muda.
Kereke dikeke, ayaga ayaga yo. Oh yeah, baby, make we go. Oh yeah, no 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 no. Ayaga ayaga yo. Oh yeah, baby, make we go. I say carry me dey go. Oh no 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 no. Ayaga ayaga yo. Oh yeah, baby, make we go. I say carry me dey go. Oh no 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 no. Ayaga ayaga yo. Oh yeah, baby, make we go. I say carry me dey go. Oh no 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 no.
Oh yeah, baby, baby, no. Hii ni beat ya Manson, Manson, Manson.
Jamani hiyo hiyo. Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Hii ngoma imefanyika studio gani?
Hii ngoma imefanyika kwa Manson Selector.
Aha. Aha.
Producer ni Manson mwenyewe. Yes.
Video?
Video amefanya Jose.
Mhm.
Kutoka kwa Jose mwenyewe.
Hapa hapa huyo Bongo.
Hapa hapa Jose huyu mtoto mdogo mdogo.
Mbona kali sana hii ngoma?
Kaamua kunyoosha kwamba sister niko vizuri, waambie kwamba nataka nifanye kazi.
Aha. Aha.
Ndio ameamua kunyoosha hivi.
Oyo Jose umetisha sana hii ngoma hii hatutoi kiki.
Katisha sana Jose.
I say, soka kumrudisha kiki hivi. Maana kiki kiki bwana, ile kiki ya kwanza ile. Twende I say. Tunaendelea. Huyu anaitwa Edo Vani Platnumz anasema kutoka pande za Dodoma. Yeye ana swali moja kwa Shishi Trump.
Sawa sawa.
Yeye anasema wewe kama msanii uliyepiga hatua fulani, una mpango gani kwa wasanii wachanga labda waliokosa nafasi?
Binafsi mimi kama mimi ninapenda kusaidia watu, lakini sometimes wengine wanasaidia hawasaidiki. Yaani mtu mwenyewe anashindwa kujielewa anataka nini kwenye maisha yake. Kwa hivyo huwezi ukawa na rundo la watu wengi ambao unahitaji kuwasaidia wakati hawasaidiki. Kwa hivyo tunajitahidi sana hata sisi wasanii kuwasaidia wasanii wenzetu. Wengi wao wanatafuta tu kiki, hawahitaji kuwa wakweli wasanii. Yaani ndio hivyo yani. Kwa mimi nimeshakutana na vitu kama hivyo vingi. Kwa hiyo sometimes inavunja moyo.
Okay.
Yeah.
Jamali Ruteganya anasema nakupongeza sana kwa kujipatia mchumba bodaboda. Una mchumba bodaboda Shishi?
Sio kweli. Hapana.
Oyo Jamali bwana, Shishi amesema hana mchumba bodaboda, lakini unaweza kuona bodaboda?
Si mapenzi tu. Ila sina mchumba bodaboda.
Lakini na unawishi au uishi atokee bodaboda?
Akitokea kikubwa ni kuelewana na kuheshimiana. Si anafanya kazi, bodaboda anaingiza hela. Mimi mwenyewe na bodaboda zangu ambazo kwa wiki napokea 70,000. Ina maana si aingizi hela huyo. Au mpaka nipate mwanaume wa benki.
Anaingiza hela huyo.
Sasa
Ili mradi hela zimeingia. Sasa mara nyingi wa bodaboda wanapiga mkonja mrefu kuliko watu
Na ni wana hela of course. Kwa hiyo ni kama atatokea mchumba hivyo, mimi sina, nimesema hivi sichagui, mradi anafanya kazi.
Mradi anafanya kazi.
Kwani bodaboda ni nini? Si kama anaendesha rubani, ni kama anaendesha ndege tu.
Aliyopo sasa hivi anafanya nini?
Nani? Mimi sasa hivi sijasema ni kwamba nimesema kwamba nitawaambieni. Kila kitu nitaweka bayana, but now
sasa hivi bado.
Nimechillax kwanza.
Yordani Rwanda anasema Ulipokuwa na mahusiano na Nuhu Mziwanda, kwa nini muda mwingi ulikuwa unampiga vibao?
Siwezi kulizungumzia hilo swala.
Lakini sasa utajibu ndio au hapana?
Sijawahi kumpiga, ni story tu ambazo zinaendeleaga ambazo hazinaga maana. Mimi mwenyewe ndio maana nakaaga tu kimya.
Okay. Yodan amesema hajawahi kumpiga. Heli Simon HD anasema Antigwanta, Antigwanta si unaelewa, Aunty Ezekiel. Alisemaga aliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kazi zake ziuze alizokuwa anatuuzia. Sasa wewe umeshawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kuhusiana na kazi zako?
Kiukweli mimi sijai kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ila Kiukweli kabisa sijai kwenda kwa mganga.
Kikweli kabisa.
Kwanza hata mwili wangu mimi ukiutazama hauna chale. Cha msingi ni kwamba hakuna kitu kizuri kama dua. Dua ni muhimu sana, ni dawa tosha, kwa mganga tosha. Kwa hiyo useme ndio kwa mganga afanye tunguli, huo ni uongo. Kwa hivyo basi mimi nafanyaga dua zangu nyumbani na vijana wangu wa madrasa, ustazi, tunasoma dua ya kuomba Mungu na kila kitu. Basi dua ni dawa tosha.
Ushatamani kuwa wanaita nini wale wa kike? Kuna shehe alafu kuna
Shehe na nini?
Wale wanawake wanaoitwaje wale? Mashehe wa kike.
Ustadhat.
Ustadhat. Ushatamani kuwa ustadhat?
Ikifika sehemu wakati nitakuwa kwa sababu dini yangu inaruhusu.
Really?
Yeah.
Hiyo kitu iko moyoni kabisa.
Iko moyoni. Na naamini Mungu atanipa nguvu hapo nitakapoacha mambo yangu ya kidunia, kwa sababu inatakiwa uache mambo ya kidunia.
Kwa sasa hivi hauko tayari kuacha mambo ya kidunia.
Sio niko bado, yani kuna vitu sija nini yani.
Bado hujavimaliza.
Sijavinini, nisiwe muongo, huwezi kuvifanya vitu hivyo ukaduplicate ukashangaza ulimwengu. Ila kuna siku Mungu atanipa hiyo karma.
Utakuwa ustadhat. Maana ni kitu unayoipenda.
Hata kama nisipokuwa huko, nitakuwa mcha Mungu mzuri sana.
Shilole. Yaani ni kwamba kwa mfano ushawahi kutamani hata kujenga msikiti?
Hiyo ipo katika, sio msikiti, madrasa.
Madrasa.
Nikisema msikiti itakuwa nitaji nini sana. Nilichokiweka kwenye moyo wangu ni kujenga madrasa ya watoto kusoma nini?
Watoto kusoma.
Watoto kusoma madrasa. Elimu ya akhira.
Okay. Ndio kitu ambacho unatamani Na ule mbele.
Natamani kufanya.
Sasa kwa hiyo unaweza kukutana siku moja tunakutana Ustadhat Shishi.
Mungu anafanyaga rehema.
Inabidi ubadilishe kabisa wewe Ustadhat Zuena.
Mungu anafanyaga rehema wewe. Unamwona kama Mzee Yusuf. So ulitegemea? Sasa hizi Mzee Yusuf anafanya mihadhara. Amemrudia Mwenyezi Mungu wake, lakini sasa kufanya muziki na mambo mengine mengi ya kidunia. Basi Mwenyezi Mungu anatoa tu karama zake kwamba utafika sehemu fulani na kuhitaji ufanye jambo fulani kwa ajili ya jamii kwa sababu una nguvu ya kwenye jamii.
Lakini kuja ile paka inatoka moyoni.
Ndio hivyo, Mungu inatoka moyoni na kuwepo, lakini kunakuwa kuna mvutano, ila Mwenyezi Mungu anapoamua hamna mvutano wote.
Kwa hata mvutano roho nao sasa hivi utaisha kabisa.
Sasa unajua unaweza kujikuta asubuhi umeamka huko msikitini hutaki kutoka.
Huyu anaitwa Mikraiki TZ anasema anatokea Tunduma. The Green City mwenyewe anakuambia. Anasema anataka kuuliza Shishi kwamba akija kutaka support kwenye game utamsave?
Akiwa na nia nitamsaidia.
Okay.
Yeah.
Watu huyo naye, watu kwa nini wanapenda, unahisi watu ambao hawajatoka au wanahisi mtu ambaye ametoka ndo anaweza kuwasaidia?
Hiyo ni imani potofu tu, lakini mi mbona nilitoka tu mwenyewe kwa jitihada zangu mwenyewe. Sasa wengine unajua nataka tu watu mliotoka mtusaidie. Mimi nilitolewa na nani? Mimi nilitoka kwa jitihada zangu. Kwa hiyo inabidi uonyeshe jitihada. Hata mtu akitaka kukupush ajue anakupush kwa staili gani. Wewe umekaa tu Dashishi nataka unisaidie, umekaa hakuna mtu anayekujua. Huonyeshe jitihada yoyote. Unategemea mimi nitakuchukua nikakuweke pale juu. Haiwezekani. Jitahidi upande ufike sehemu.
Dulayo Swira anasema kati ya mziki na mgahawa wako upi unaona unakulipa zaidi kwa mkwanja?
Nisiwe mnafiki kwa sababu mgahawa wangu ndo kwanza umeanza kufanya kazi sasa hivi, na tukumbuke kwamba mziki ndio umezalisha mgahawa. Kwa hivyo mziki wangu naupa kipaumbele sana, alafu mgahawa wangu ukiwa unaendelea kufanya kazi. Yes.
Okay. Shilole, katika maisha yako mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho hutokisahau kabisa maishani mwako?
Kitu
Kitu ambacho sitaweza kusahau katika maisha yangu viko vingi. Nijaribu ku na, yani nina anyway, ngoja niseme yani ni ambacho kila siku nakiongeleaga, nikiongea lazima nitoke machozi, lakini kwa leo sitalia.
Jaribu kuvuta kumbukumbu. Sasa unajua umelia wakati kwanza uko na miwani ile ya hivi.
Machozi yanashukaga.
Yanatiririka kwenye miwani.
Nilipofiwa na mama yangu nikiwa bado mdogo, alafu kukaa kuna mtafaruku katika familia yetu. Kwa hiyo nikaamua kutoka nyumbani na kuanza kuishi maisha ya mtaani nikiwa na miaka 7.
Okay.
Hustling ilianzia hapo. Kwa hiyo siwezi kusahau, yani siwezi kusahau mpaka chumba nilichopanga kwa 3,000, kodi ya 3,000 kwa chumba.
Na miaka 7. Ulipanga ukiwa na miaka 7?
Eh.
Ah.
Yani I think 7 kuendelea, 7 si ndio niko darasa la pili.
Yes.
Hustling zile.
Zilianzia.
Yaani unaanza kuanzia hapo. Kwa hiyo mpaka nimemaliza darasa la 7 nikajikuta nimepanga chumba. Yaani unaishi sasa unahangaika, unaenda shule, unamwacha labda shangazi yako kwenye chumba, si ndio unamlea sasa, mtoto unamlea tena watu wengine ambao hawajiwezi, kwa hiyo unaishi nao. Unatoka asubuhi umepika vitumbua saa 11, unamwachia bibi hapo, uza. Ile saa 11 asubuhi. Ukirudi unakutana ushamwambia kabisa nikutana na kitu fulani umekitengeneza. Anatengeneza, ukirudi shule mchana unaenda kuuza bidhaa. Kama labda ni samaki zimekaangwa unaenda kuuza mtaani.
Bibi huyo?
Ehe, au mama yangu mkubwa. Ukitoka hapo jioni ushatengeneza mikate au maandazi ya kuuza jioni. Kwa kuna mabasi yanapita pita mikoani ya pale kwetu lazima upite, gari zinatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Kwa hiyo unaanza kuuza maji, kula maji, kunywa maji, kunywa maji. Kwa hiyo mimi napata faida pale na wenzangu home. Kwa hivyo hivyo napata faida hiyo, nalipa kodi, mama yangu mkubwa anaishi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nikajikuta nimekomaa kiakili nikiwa bado mpaka dakika hii, ndio maana mimi sibabaiki. Yaani nikianguka jue nimeanguka, lakini nitainuka tena. Na.
Okay. Hicho ndio hicho ambacho huwezi kusahau.
Alafu ndo natamani sana niwape wanawake wengine ile ambayo mimi nilionayo, yani ya kutokata tamaa. Yani unajua kuna wanawake wengine wanahisi kwamba kujiuza miili yao ni sehemu kubwa ya solution, kwamba sasa mimi nitafanya kazi gani? Utafanya kazi gani? Kazi hakuna. Kwa hiyo kwenda kazi ya kwenda kujiuza mwili ndo kazi unaona wewe nzuri. Mimi naona kama kazi ya kuchosha hiyo pia. Kweli nakwambia. Kwa hivyo wanaogopa wanawake kufanya kazi. Akijitizama mimi mzuri, nikauze maji kweli kusukuma mkokoteni. Mi mzuri, niuze kweli, nikauze, niende sokoni kanunue mboga mboga niziweke kichwani nipitishe nyumba hadi tu nyumba. Anaona hapana. Acha nijiweke Instagram, nijiweke bompusi, nifanye nini? Hayo sio maisha. Instagram ikifungwa unafanya? Kwa hiyo yani tuache maisha ya kukaa kwenye vioo. Ukishakuwa na hela yako kaa kwenye kioo unavyotaka. Kama mimi saizi nakaa kwenye kioo ninavyotaka sababu na uhakika nina hela ya kula. Gari yangu naweka mafuta, yani pasipo kumpigia mtu simu kwamba sina hela mafuta nitaondokaje. Mwenyewe tunajua kwenye hela yangu na hesabu fulani nataka nichukue.
Ukiingia kwenye Shishi Trump Restaurant unakula, ehe.
Unakula. Sasa kuna shida gani?
Ukiimba show moja tu ukiwa hata umefuria, ukienda unaingiza mkwanja.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Jamani kweli unashindwa kufanya programu hiyo?
Hapana, huwezi.
Ni akili tu ya mtu.
Okay.
Naona wanawake wengi, mimi nimetembea tembea mikoani huku naona wanawake wengi wanaongoza kwa kufanya kazi kuliko wanaume. Wamama wanakuta wengi wapo masokoni wamebeba manini. Nilienda Moshi wanabeba mandizi kichwani, mwanamke kajifunga rubega yake na mtoto mgongoni, nini yani mwanamke yani anahangaika asubuhi na kuna baridi. Afu mwanaume tikalala eti kajifunika na shuka.
Lakini unajua desturi iliyopo ni kwamba wanaume wengi wa kijijini walikuwa wanawake ndio wanafanya kazi kuliko wanaume.
Sasa hiyo desturi iishe jamani, mnatuonea.
Hiyo ndio ule sasa tulikuwa tunasema wanaume ule ulivyokuwa.
Ndio maana India, mimi nilienda India, wanaume wengi wa India wanaolewa na wanawake. Na hiyo ndio sister tabia yao.
Okay. Yeah, yes.
Sasa tukiacha hizi tabia zetu zinazoendelea hapa kidogo kidogo, unajua mtaani vijana wana maisha magumu sana. Wengi wanapenda kukaa vijiweni, vijiweni havisaidii. Mwingine anaweza akamwambia sister, mimi sio kama napenda kukaa kijiweni lakini sina cha kufanya. Yaani una cha kufanya sasa kwa nini? Yaani kwa nini ukose cha kufanya? Yaani najiuliza unakosaje yani vipi?
Wakati wa kufanya.
Vipo. Sometimes unatumia nguvu yako mwenyewe tu unapata hela.
Okay.
Tatizo vijana wanaogopa kazi ngumu. Sasa kazi ngumu unaiogopa utapataje hela? Unataka kazi laini.
Nataka kanyoe huko kinyozi saluni. Tengeneza hata printing, unatengeneza picha, mnasema zile za wasanii, labda za watu tofauti. Vipaji vipo vingi. Lima nyanya. Kama nyumbani kwenu kuna sehemu kuna kibustani, tengeneza mboga za mboga mboga, uza, yani hivyo. Tatizo watu wanaogopa kufanya kazi, wanachagua kazi. Hilo ni tatizo, umali wao huwezi kuisha.
Okay. Swali hilo lilikuwa ni kwamba kitu ambacho huwezi kukisahau. Sasa swali ni kwamba kitu gani ambacho umewahi kukifanya maishani mwako mpaka leo unakijutia hicho kitu?
Kwa kweli mimi sijawahi.
Katika vyote
Sijawahi kujutia kitu, sema najutia. Sijawahi.
Katika vyote ambavyo umewahi kufanya hamna kitu unachojutia Shilole?
Hamna, sina ninachojutia. Mimi sio muongo.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Katika tuseme mtu yote maarufu Tanzania ambaye huwa unampenda tu kwa siri lakini yeye hafahamu. Yaani unampenda tu?
Hamna. Mimi nikiwa nampenda namwambia tu mtu.
Yaani hayupo.
Hayupo.
Kwa Tanzania hamna watu wanayempenda tu kwa siri.
Hamna mtu anayempenda kwa siri. Yaani kwamba nampenda natamani nimpate huyu. Hamna. Sina maskini hiyo kitu.
Nje ya Tanzania?
Hata Ulaya hamna.
Hamna. Kwa hiyo kwako wa kawaida tu.
Mimi wa kawaida tu, fresh tu.
Kwa Wote wapo wapo tu.
Sina kwa kweli. Wapo wapo tu.
Hawakuvutii.
Nikikutana na wewe fresh. Nisipokutana na wewe poa. Oya oya inaitwa.
Kwa hiyo wanaume dunia yote hamna anayekuvutia?
Hamna anayenivutia.
Acha Shishi.
Hiyo ni kweli. Hamna na
Kwa hiyo wote wanaokuvutia wameshaisha.
Alikuwa ananivutia Wizkid, lakini hivyo kutana naye nikamuona oya oya tu. Nikaona fresh tu. Basi.
Kaona anazingua.
Mwingine akanivutiaga sana nani? Nani Chris Brown. Alivyompiga Rihanna nikaona naye oya oya tu. Kwa hiyo basi yani.
Basi.
Kwa hiyo yani mimi naona fresh tu kiukweli.
Kwa wote hamna hata mbele. Wote hawaeleweki.
Hamna. Hamna yote.
Tukirudi kwenye maswali, anaitwa Sila Steve anasema swali langu kwa Shilole.
Sila na sawa na kuona Sila.
Unamjua?
Namjua Sila.
Swali langu kwa Shilole ni swali gani ambalo hupendi kuulizwa? Yaani ukilisikia tu unakasirika sana.
Sipendi kuulizwa maswali ya ex boyfriend wangu.
Yupi?
Yoyote alopita.
Haya bwana, inaonekana swali linalofuata lilikuwa la Nuhu.
Sitaki kuulizwa maswali hayo.
Maana swali linalofuata ni jamaa anaitwa Charles Chacha. Anasema anatokea Moshi, anasema Shishi Trump, ni kweli bado una date na ex boyfriend wako ambaye ni Nuhu Mziwanda?
Sio kweli.
Maana swali umelikataa ndo linakuja mbele.
Ndio nimesema sio kweli.
Okay. Tunaendelea, anaitwa New Sele Shabani anasema ulishawaza kutoa ngoma na kati ya Alikiba na Diamond?
Ndio.
Yupi sasa ambaye ushawahi ushawaza kutoa naye ngoma?
Diamond.
Ndio natamani kutoa naye ngoma. Mmeshawahi kuzungumza hiyo kitu?
Hata ile nyimbo ya Nasema Nawe ilikuwa nyimbo ameniandikia mimi. Lakini kutokana na mambo tu alivyoingiliana, yeye ameenda Marekani, mimi si nimeenda wapi Ulaya, tulikuwa tunapishana, lakini Diamond ni mtu ambaye ananikubali sana. Na mimi namkubali sana, ni my brother ambayo tuna wote hustling zetu zinafanana, unajua. Kwa hiyo akaniambia Shishi, kwa sababu mimi nilikuahidi kuandika nyimbo, nitakuandikia nyimbo, acha hii ambayo nimesha nini, niitoe tu kwanza, lakini na deni bado ninalo, kwa hiyo deni langu.
Okay. Shilole, unaambiwa kwamba
Njaa.
ndoto zako kwenye siasa ni zipi?
Hapana kwa kweli. Si mimi hapana, sipendi siasa.
Shilole, wewe si una chama kabisa?
Chama cha Mapinduzi? Lakini sasa bado umri jamani.
Huna ndoto zote kwenye siasa?
Ninazo lakini bado.
Kutamani hata kuwa labda mtu fulani kwenye siasa.
Natamani sana nikaendeshe bunge ni jimbo langu la Igunga. Yaani natamani.
Unatamani uwe mbunge. Kwa hiyo unatamani siku moja kuwa mbunge wa jimbo la Igunga.
Wa nyumbani kwetu Igunga. Yaani hivyo yani.
Basi.
Basi.
Lakini lini sasa hiyo?
Hata kwa kuteuliwa tu jamani.
Kwa Kwa sasa hivi mheshimiwa kama anakusikia akikuteua.
Hata niteue tu niende kwetu nikawatumikie ndugu zangu, nimetoka nao za mbali jamani. Igunga ilikuwa ijulikani jamani, Igunga sasa inajulikana jamani. Niende nikazitatue shida zao kwa sababu mimi nazijua tangu zamani.
Kwani kuna shida za zamani na mpya?
Saizi hawajua anzie wapi, wageni wengi. Umeelewa?
Eti shida zao unazijua tangu zamani.
Tangu zamani. Mimi nimekulia pale, yani nchi Igunga hata barabara ilikuwa haina.
Haki ya nani? Na Shishi
Unacheka.
Okay. Huyu anasema changamoto gani kubwa uliokutana nayo ambayo hutaisahau katika mziki wako?
Kwanza nimshukuru Mungu, changamoto ambayo nakutana nazo kwenye mziki ni kwamba sometimes unaweza unajua wanaume sometimes wana tamaa sana. Mtu mwingine anaweza kwamba anahitaji labda support unisaidie. Anakwambia mimi nataka kwanza tufanye sexy alafu nitakusaidia. Hilo swala linanivunjaga moyo sana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kukomaa tu. Mimi sasa hizi presenter wote kaka zangu, ma DJ wote ni kaka zangu. Hamna hata mmoja alionikuwahi kunifunua kwa sababu ya heshima niliyowawekea. Na ndio maana naendelea niko vizuri kwenye muziki kwa sababu nina heshima na wao. Sawa? Yes.
Shishi, unamzungumziaje Manifongo?
Manifongo ni mdogo wangu. Ni msanii mzuri sana. Namzungumzia kama hustler. Namkubali sana.
Winifrida Kibuma anasema kwa nini usio unafanya mazoezi kupunguza mwili? Maana umenenepa mpaka umekuwa kama tukunyema.
Kwa kweli tukunyema sina nguo nilovaa. Nategemea unajua sometimes mwili ukitaka kuja unakuja tu wenyewe. Na huwezi kuamini sijakula tangu asubuhi. Na nategemea kuanza jimu muda sio mrefu mpaka Ramadhani inaisha huwezi kukutana na mimi hivi. Kwa hiyo sometimes mwili hata ufanyeje, yani ndio hivyo, ukisharidhika umeridhika.
Okay.
Yeah.
Gilani Wilson anasema una mpango wa kufuta tattoo ya jina la ex wako?
Zipi si nishafutaga?
Ushafuta?
Zamani.
Shishi zinafutika hizo? Ukafuta kabisa zote?
Unacharazia juu.
Unacharazia juu. Yani lakini zinakuwepo unaongezea nyingine juu. Okay, alafu ile inakuwa haionekani. Fredrick Sinde ameuza swali ambalo niliuliza mwanzo, anasema vipi kuhusu tena Bongo Movie? Mbona hatukuoni tena?
Nishajibu kuhusu Bongo Movie.
Jamani, unatakiwa uambie watu kwamba utakuja.
Yaani nitarudi Bongo Movie lakini bado kwanza mpaka mambo yatulie.
Uahidi. Wewe unazungumzaje sasa hivi ili Bongo Movie na wanavyo na hii mshike mshike ambao unaendelea wa Bongo Movie?
Mi binafsi kwa kweli kama msanii inauma sana of course kazi zetu labda zisipokuwa zinanunuliwa sana za nje. Lakini je, tuangalie sisi tulikosea wapi? Sijui unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo ni mambo tu ya kukaa wenyewe tukaelewana na kujua tulipokosea wapi tuweze kuuza sanaa zetu kama ilivyokuwa zamani. Yeah, hamna sababu ya malumbano.
Yes. Wewe kwa uonavyo wewe ni kwamba unahisi wananchi hawapendi tu kazi zenu au unahisi kazi zenu zina kasoro?
Kasoro zipo, ndio maana watu wamechachamaa.
Okay.
Yeah.
Haji A Manyema anasema Shilole, elimu yako ni ipi?
Elimu yangu mimi ya kawaida tu. Kwa kweli.
Elimu ya kawaida ndio elimu gani?
Ndio elimu ya kawaida nikisema mimi sijafika hata form 6. Nimeishia form 2.
Form 2. Jamani Shishi wewe Haji Shishi hasa ndio hiyo elimu ya kawaida sasa.
Ndio matokeo. Ndio nimesema elimu ya kawaida. Sina mimi vyeti vyangu vinajieleza vipo Instagram.
Fredrick Sindeu anauliza Shishi una miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
Okay.
Japokuwa wengine wanaogopaga kutaja miaka, lakini sio ni sababu. Ukiwa msanii kioo cha jamii, lazima jamii ijue historia yako, kila kitu.
Ndio maana unaona Ulaya wanaoneshaga miaka yao kila kitu. Unaweza tena unajua je, sijaelewa unajua miaka yake. Uongo?
Yes.
Beyonce wote wana kila mtu biography iko inaonyesha.
Yes.
Kwa hiyo hatuna sababu ya kuficha. Weka kila kitu wazi.
Kila kitu wazi. Ali Mingo anasema Shishi, kwa nini unapenda kuongea Kiingereza japo ukiwezi?
Napenda kujaribu. Kwa sababu unajua nani Kiingereza sio lugha yetu jamani. Mbona na wenyewe wazungu wakija huko wanajifunza? Nataka kula ugali. Mimi simcheki, ila mimi ningesema I want to eat, mnaanza kunicheka. Sasa mimi sio lugha yangu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu akijaribu msimcheke. Tanzania ndio tatizo letu ndio tunapenda kuvunjana moyo sana. Na kwa taarifa mimi najua Kiingereza vizuri tu.
Jamani, Shishi amesema anajua Kiingereza vizuri tu.
Tuendelee.
Masuala ya kumwambia kukosea kawaida.
Kukosea kawaida.
Hivyo vingine ni kiki tu. Jamaa, kuna maswali kauliza. Okay. Fredrick Sindewa anasema je, ni kweli una mahusiano na Manifongo?
Haijawahi kutokea na haitatokea. Manifongo ni kaka yangu kabisa. Haiwezekani kabisa. Never, never, never.
Huyo Fred, Shishi, kitu gani ambacho tukisema mafanikio ambayo umeyapata kwenye sanaa yako ya Bongo Movie, ya Bongo Flava mpaka sasa hivi? Labda kwa mfano ya haraka haraka ambao ya
Mafanikio kiukweli nisiwe muongo mbele za Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa akili hii. Na nina mafanikio mengi ambayo sio lazima niyataje, wengine wanaweza wakaja wakaniua usiku wa leo. Kwa hivyo nina mafanikio mengi ambayo yananifaa mimi na familia yangu. Yes.
Kitu gani ambacho hupendi kukifanya?
Kitu ambacho sipendi kukifanya kama nini labda?
Yaani tu labda kwenye kazi tena. Kazi za nyumbani.
Sipendi kuosha vyombo na kufua.
Kongo zako nani anafuria? Dada.
Yuko dada, ila napenda kupika kuliko na usafi wa ndani napenda.
Unapenda kupika ila hupendi kuosha vyombo.
Sipendi kuosha vyombo na sipendi kufua.
Kwa kama mtu wa kuosha vyombo hayupo, unaweza vyombo vikakaa karibia wiki nzima.
Haiwezekani. Mashine tunayo kuoshea vyombo ipo. Unaweka, una touch sehemu inajiosha, inashusha vyombo. Kwani unadhani
Hiyo yote ni kurahisishia ili usioshe vyombo.
Ananilaisia nisioshe vyombo. Kwa hiyo kama dada yupo tuitumie mashine. Ama hayupo nipo mwenyewe alone, ni wakati huo na kibuzi labda kipya. Niko nyumbani natengeneza maanjumati. Kwa hiyo inabidi mashine ihusike.
Ihusike. Jacqueline Meko anasema Shilole, wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mimi ni mwanamke strong woman. Ni mwanamke ambaye najiamini sana. Ni mwanamke ambaye sikubali kushindwa. Ni mwanamke ambaye fighter, sijui ndo strong woman hiyo hiyo. Ni mwanamke ambaye yani sipitwi na jambo. Ni mwanamke ambaye sikubali kitu yani kwamba uwezi mimi naweza. Yani iko hivyo. Yani mwanamke ambaye kwanza ngumu sana kunikatisha tamaa. Ngumu.
Okay. Jacqueline Meko anaendelea na swali lake. Kwa nini huolewi?
Sasa wewe ameolewa?
Oh, Jacqueline Meko hajamaliza maswali yake. Anasema unajisikiaje mwanaume anakuacha alafu anaenda kuoa mwanamke mwingine?
Hiyo ni kawaida, tunaweza kujua kama kaenda kuoa kwa kupaniki au la. Ila ukweli anaojua yeye na ex boyfriend wake waliokuwepo.
Na ex boyfriend wake au ex girlfriend wake?
Wote, yoyote mwanamke au mwanaume wanajua kwamba ni kweli kwa nini umeenda kuoa.
Frankie Justin anasema ulishawahi kuwa na urafiki na mzungu?
Sijawahi kabisa. Mimi ngozi nyeupe hapana.
Uwapendi kabisa. Sio type zako.
Sio type zangu. Me like black America.
Aha.
Yeah.
Black America, not Black TZ.
Yeah.
Hata Black TZ.
Black TZ, si ndio Black America? Unajua hiyo ni ngozi yako Black America. Black TZ, lakini tunazungumzia ni mtu fulani Black America. Sasa America si watu weusi wengi. Tanzania si watu weusi wengi. Yes, tunasema Wanyamwezi. Mshikaji wangu Mnyamwezi hatari. Yaani mwanaume fulani hivi amazing, black hivi hatari.
Okay. Amazing. Kwa black tisha sana.
Yeah, sana black ndo kabila.
White, white, white.
Sasa mbona unaweza kutana tena kama unataka kufanya tunaleta msuguano. Umeona? Kila mtu ana aina ya mtu anampenda. Mimi napenda mwanaume mweusi.
Mez K Karata anasema naomba nifanye collabo na wewe.
Kutana na management yangu kila kitu kitakuwa sawa.
Oye bwana manager yuko hapa, ukihitaji na ndi manager yuko hapa, inabidi uonane kwa ajili ya shishi. Tukiwa tumebakiza dakika 10 kumalizia, tunaendelea na maswali. Oh jamani. Kuna maswali mengine watu wanatamani sana yanaonekana kwa huyu anasema Shilole, yeye anaona JB ndo anakufaa awe mume wako wa ndoa.
JB kakaangu siwezi kuolewa naye.
Dorotea Muokole anasema unamkumbukaje Kikwete siku alivyokuwa rais wako?
Tamkumbuka kwa mengi aliyotutendea. Ni rais mzuri, mpaka leo bado tunamkumbuka.
Okay. Muhammad Ali Mwaita anasema unaonaje ukidate na Harmorapa kiboko ya mabisho?
Mungu wangu. Kwani sio mwanaume, ni mwanaume pia.
Wimbo gani Shilole wa Kiingereza unaopenda?
Napenda nyimbo ya Shania Twain.
Ipi?
Forever and Ever. Jamani, unaujua?
Forever and for always.
Forever and always.
Yes.
Naipenda sana nyimbo, yani haijai kuchuja tangu imetoka, mimi bado kwenye playlist yangu ipo.
Tupe kidogo.
Hino akasisi. Basi mbona kama everywhere you are there, I need it. Kizungu, kizungu.
Hizo ndo kelele ambazo imagine umejifungia mwenyewe unasikiliza wimbo. Waga unaimbaje Shilole? Waga.
Wewe acha tu.
Kwa hiyo ndio hivyo hapo unaimba.
Wanachekaga sana. Wewe acha tu. Naipenda sana nyimbo ya Shania Twain.
Okay.
Forever and Always.
For mwingine
Wimbo mwingine wa Kizungu au wa Kiswahili?
Hiyo Kizungu. Kizungu.
Wa Kizungu. Wimbo mwingine wa Kizungu unaupenda. Sema mimi napenda za zamani zamani. Nyimbo nyingine ya Kizungu napenda ya Beyonce. Inaitwa, inasema yani kuwa kama wewe, yani hebu hivi hivi ulivyo afu uwe kama, yani mambo unayofanya, hebu ni vaa kiatu changu na wewe uone unaumiaje. Ina sikumbuki, inanipita pita kidogo, lakini inasema yani Beyonce alikuwa ni dereva wa nani wa yani dereva wa nani wa mkuu wake, yani labda tuseme mkuu wa kitengo polisi. Beyonce anakuwa dereva, anakuwa pia ni mwanaume huyo, lakini Beyonce ni mwanamke. Kwa hiyo anapotoka nyumbani kwake ndani anamwacha mume wake, anatoka anaenda if I love a boy. Yes. Unajua hiyo nyimbo nini tena?
Pa sasa hapo.
Nyimbo ya Kizungu hiyo.
Sio unakalisha kwenye utamu.
Umeelewa? Kwa hiyo nazipenda.
If I were your boy.
Yani hebu kuwa kama wewe mwanaume au mimi niwe kama mwanamke. Alafu mimi sio kudadavua jambo yani. Yaani sema sijui kwa nini alifikiria kuandika ile nyimbo.
I were a boy or I were your boy?
If nadhani
If I were your boy.
Yani kwamba ungekuwaje?
Au a boy. A boy. Kama ningelikuwa mwanamume. Yes.
Yes.
Tune kidogo. If
I love a boy. Mwenzangu, maneno ya Kizungu yananishinda. Yaani kama ingekuwa Kiswahili ningeenda nayo tu.
Sitaki za Kiswahili kwa sababu za Kiswahili utaniimba za kwako.
Kasimbi zangu naimba za wengine.
Ipi hiyo?
Sasa sijajua, ila ningependa wapigie hiyo nyimbo kwanza. Naipenda mimi sana. Wa mafansi wangu.
Upi sasa?
If a boy.
Forever.
Zote zote hata nusu nusu.
Ngoja huo wimbo wakati unaambia hapo, tuambie katika nyimbo zako zote. Wimbo gani unaupenda sana?
Mimi na nyimbo zangu zote nazipenda.
Na ambao unaupenda zaidi au ambao uliutunga kwa hisia kali sana?
Nakomana Jiji. Nakomana Jiji.
Nakomana Jiji.
Yeah.
Ule ambao shooting yake umetufanyia kwenye miti miti fulani hivi.
Kwenye miti miti. Yeah.
Alafu ulikuwa unampa mapozi sana yule director.
Of course.
Hujamsumbua sana yule director Shishi?
Hamna, sijamsumbua, kawaida.
Okay.
Unajua kitaka kufanya kitu kizuri.
Aha. Ah, ngoja wakati wimbo tunauandaa hapo, maana Shilole katoa dedication kwa fans Ehe.
Kwa mafansi wangu ya. Nini?
Hamna. Unifurahisha. Ah, Shilole ametoa dedication jamani, wimbo huu sasa hivi tunampea, lakini Shilole huyu hapa anaitwa Jafet Nyama anasema Shilole, una watoto wangapi na watoto wako wamezaa na nani?
Mimi nina watoto wawili wote wa kike. Nimezaa na wanaume.
Hawajulikani hao.
Hawajulikani.
Wapo tu.
Stori ndefu sana, nadhani nishaizungumzaga zamani, sipendi kuirudia.
Ah, okay. Wote wawili. Okay. Frenki Kinyunyu anasema unapenda Serengeti Boys, lakini kwa nini unawatandika makofi?
Timu au? Timu ya mpira? Serengeti Boys timu ya mpira?
Serengeti Vibenten.
Hapana. Siwazimii hao tena.
Shilole, honestly speaking.
Tunaongea.
Yaani kwamba
Honestly speaking.
tukiongea kwamba tukisema ile kiukweli, kusema kiukweli, wewe mwenyewe una kwa ukizungumza kiukweli ukweli, unapenda mwanamume ambaye amekuzidi umri au mwanamume ambaye umemzidi umri?
Bahati mbaya napataga wanaume ambao nimewazidi umri mwaka, miaka miwili. Yeah. Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Lakini sio kitu unachopendelea.
Sio kitu ambacho napendelea.
Aha. So lakini ikitokea kwamba ni mtu ambaye umepata ambaye mko sawa au amekuzidi fresh.
Yeah.
Lakini akiwa mbabu mbabu hivi naye fresh tu. Imradi mmependana.
Ni kweli mapenzi yaangalii. Unajua maua, mapenzi kama maua yanaota popote. Unaelewa eh?
Okay. Jamani, dakika 5 zimebaki. Na huo wimbo ambao Shilole ameambiwa na nani jamani? Shilole. Tukisema utoe utofauti wa maisha yako ya sasa, au tuseme ukitoa utofauti wa mziki ambao unaufanya sasa na mziki ambao umeufanya wakati unaanza game, unaweza ukatoa utofauti gani?
Utofauti wa zamani na sasa, zamani nilikuwa nahitaji kujifunza vitu vingi sana kupitia muziki ili niweze kufanya muziki wangu uwe mzuri. Lakini kwa sasa baada ya kujifunza najua nianzie wapi kwenye muziki wangu. Umeelewa? Kwa hiyo zamani nilikuwa niko darasani sana. Kwa hiyo kwa sasa niko bien na bado naendelea kujifunza.
Okay. Kwa mfano, kwa wasanii wa kike Tanzania, yupi unamkubali zaidi?
Nampenda sana, naomba basi hata nafasi. Yaani ukinipa mmoja nakuwa mmoja tu yani.
Wa kike.
Khadija Kopa.
Nyongeza moja. Wa pili, wale wawili.
Lina.
Lina. Basi.
Basi. Si umesema nyongeza kwa sababu moja.
Nyongeza, nyongeza. Frenki Kinyunyu anasema Bongo Movie imekufa ndo maana Shilole ukajikita kwenye mziki. Unakubali ndio au hapana?
Nilijua hilo mapema.
Kwamba itakufa.
Yaani sio hivyo kama itakufa, niling'atuka mapema tu. Yaani kama nilijua labda baadaye itakuwaje.
Aneth Magesa anasema Shishi, yani siku hizi ni kama umeishiwa kwa sababu umekuwa mtu wa kubadilisha AKA tu, mara Shishi Trump, mara Shishi Baby, mara Shishi nani.
Hayo majina wakumbuke wananipa wenyewe, sio mimi.
Okay. Jamani, huo wimbo wa Beyonce ambao Shilole amewaambia ngoja hapa Shilole atakuwa ataenda, yani kwamba anapata tunamkumbusha kidogo alafu yeye ataendelezea kule kule. Tunarudi tunamalizia dakika chache ambazo zimebaki. Na hizi dakika ngapi hapa? Tu tatu hivi tunamaliza. Ngoja umusikize kidogo hapo dakika moja alafu tunanandi.
Me. Even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. Drink beer with the guys and chase after girls.
I kick it with who I wanted, and I never get confronted for it, 'cause they stick up for me. If I were a boy, I think I could understand how it feels to love a girl. I swear I'd be a better man. I listen to her, 'cause I know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted, and everything you had got destroyed. If I were a boy, I
Inatosha, kizungu kigumu jamani.
Shishpa twenzetu.
Napaka nakaa kama mwewe. If I have a boy, anything. Hiyo ni video au audio jamani?
Audio hii. Okay. Sisi tumerudi jamani. Hebu sisi tuanzie pale pale. Tune if are we a boy?
If I love a boy, I think I must time. In the morning, I get a hair. Oh, ain't that got a heart?
Asanteni sana kwa kutazama KIKAANGONI jamani. Huyo ndo Shilole alikuwa amekuaga namna hiyo. Maswali ni mengi mengi, lakini muda wenyewe ametutupa mkono. Shilole, dakika moja na kwambia ya kuaga watu, lakini nataka uage kwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Mbona mnanionea jamani?
Jamani, tafadhali, maana watu walikuwa wanatamani wakusikie.
Okay, let me try.
Okay.
No, we can go right now.
Yeah, go.
Okay, Thank you so much for watching me. Today I was here at KIKAANGONI. I say thank you so much. Shout outs for Barnabas, producer. And I say God bless you. And I say nawapenda sana. Yani, I need support. I have new project here at Kiki Remix. So we can request any nini jamani, any station radio, any station TV. Why you can give me a headache like that? But it's okay. I love you so much, guys. See you next time. You can see me on Instagram, Shishi Kiuno Bad Girl Shishi. So bye bye. Thank you for your time.
Tell them that you want you utawaona tena.
Yeah. I say I see you soon as possible. If you need me, I'm come here because I'm here for you.
Okay.
Jamani, wingi wa watu wanakuwaje? Basi sawa.
Wengi, wait, wait, wait.
We, yeah, now I'm saying like I'm finished, but now I want to go to eat.
Yes.
I'm so hungry.
Okay.
And Barnaba, I hate you because you give me. Eh?
Oh,
Ukiambiwa ukweli unaanza kusema basi. By the way, thank you so much, guys. I love you so much. I love you people. I have always am charming because life is too short. Why you give you want to kununa ring? Me, I don't like it. Thank you so much, jamani. Jamani, toeni basi. No.
Would turn off my phone. Tell everyone it's broken, so they think that I was sleeping alone.
I put myself first and make the rules as I go.